Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Juzi nilikwambia tutatengeneza icon kupitia Adobe Illustrator, na hii ndio icon tayari ambayo nimeshaitengeneza. Sasa tutaanza kutengeneza tokea mwanzo kabisa. Niko kwenye Adobe Illustrator tayari. Nitatengeneza document mpya ili nikuoneshe hatua kwa hatua namna ambavyo nimetengeneza hii icon. Nitakwenda kwenye file kisha new. Kwa sasa size nimeweka kuwa 1000 pixel kwa 1000 pixel. Nitabonyeza OK. Nikishafungua hapa, hatua ya kwanza ni kuweka ruler kwenye document yangu. Nitabonyeza Ctrl R ili kuleta ruler kwenye document yangu. Hatua ya pili ni kuweka guides ili niweze kujua katikati ni wapi kwenye hii document yangu, na kuja kutafuta katikati ni wapi, na ukibonyeza tu utaona kuna mahali inakwama, ujue hapo ndipo katikati. Nitachukua pia na ruler ya kutokea juu, nitaleta mpaka katikati. Nitatafuta sehemu ambayo itakwama, hapo ndipo itakuwa katikati. Hapo ndiyo katikati. Hatua inayofuata nitachukua rectangle tool hapa, na pia nitakuja katikati pale ambapo mistari imekutana, guide zimekutana. Nitaweka pale pia, nitabonyeza Alt. Ukibonyeza Alt itatokea alama hiyo. Hivyo nitabonyeza Alt kwa mara moja na nitaweka hii rectangle yangu iwe na upana wa 250 pixel na urefu wa pixel 250. Kisha nitabonyeza OK. Lakini ukweli ni kwamba sitaki kuitumia hii rectangle kama ni diagram kwenye mchoro wangu. Ninataka niitumie hii rectangle kama guide kwenye mchoro wangu, kwamba icon yetu isitoke nje ya hii rectangle. Shortcut ya kuconvert shape kuwa guide utabonyeza Control 5, au unaweza uka right click alafu ukasema make guide. Tayari nimefanya document yangu, nimefanya rectangle iwe kama guide na sio kama shape. Hivyo hatua inayofuata nitachukua ellipse tool hapa na kuchagua ellipse tool. Nitakuja katikati kama nilivyofanya mwanzo na nitabonyeza Alt, kisha nitaweka vipimo vya 250 kwa 250. Nitabonyeza OK, utaona diagram yangu imetokea pale. Nitarudia mara ya pili, lakini itabidi niende kwenye move tool ni deselect, kisha nitaenda tena kwenye ellipse tool. Nitakuja katikati kama nilivyofanya mwanzo, nitabonyeza Alt, kisha nita click, alafu nitaweka vipimo vya 220 kwa 220. Nitabonyeza OK. Tayari tumepata diagram yetu. Lakini kitu ambacho nataka niunganishe haya maumbo mawili. Hivyo nitayachagua yote, lakini nitatumia tool ya Shape Builder ambayo unaweza kuipata pia kwa kubonyeza Shift M, na nita drag kuja ndani kwenye haya maumbo mawili mpaka hapo. Sitaingia mpaka ndani kabisa, nitaachia. Tayari tumetengeneza object au shape mpya kupitia hivi tulivyofanya. Kujua hilo, nitakuja hapa juu pia nitajaza rangi kwenye hili umbo huku pembeni. Nitakuja hapa juu, nitachagua rangi ya blue black. Utaona rangi imeweka kule pembeni kama inavyoonekana. Hatua inayofuata nitatengeneza umbo dogo la duara hapa katikati. Hivyo nitaenda kwenye ellipse tool, alafu nitakuja tena pale katikati. Nitabonyeza, kumbuka nitakia tubonyeze Alt, kisha tuna click. Nitaweka vipimo vya 40 kwa 40. Nitabonyeza OK na tayari umbo langu limetokea pale katikati kama unavyoona. Nitarudia tena hiyo, nataka niweke utenganishi kati ya hizi hapa na hii hapa. Hivyo nitatengeneza duara jingine hili hapa na nitatengeneza duara lingine la pili ambalo linatenganisha hapa na hapa. Twende tuone namna tunavyofanya. Nitakuja tena hapa, nitachagua ellipse tool, nitakuja katikati pale, nitabonyeza Alt, kisha nita click, alafu nitachagua vipimo vya 60 kwa 60, nitabonyeza enter. Sasa nataka niondoe hii rangi hapa juu na nitabakia na stroke peke yake katikati kama unavyoona. Nitachagua tena ellipse tool kutengeneza duara lile kubwa la nje. Nitakuja katikati, kuna mahali inasema center, nita click.
Alafu pia nitaweka vipimo vya 190 kwa 190. Nitabonyeza enter na unaweza kuona umbo letu limetokea pale kama unavyoona. Sasa ili kupata hizi bar tatu, ina maana tumeligawanya umbo letu au duara letu kwa vipande sita, kwamba ni moja, hapa pana kipande kingine, 3, 4, 5, 6. Hivyo duara letu tunataka tuligawanye kwa maeneo sita tofauti yanayolingana. Hatua inayofuata, kwa hiyo ngoja ni zoom kidogo ili uweze kuona hatua hii inayofuata. Nitakuja mpaka hapa, lakini nitachukua line tool hii hapa na nita drag kutokea katikati kabisa ya umbo langu hapa. Alt, nitasema intersect, nita drag kwenda kushoto. Wakati huo nimeshika shift ili mstari wangu ule uwe ulionyooka mpaka pale, nitaachia. Sasa nitachagua pia hii hapa rotate tool na nitakuja katikati pale ambako nilianzia, kisha nita click alt and click ili kupata vipimo vya ile selection ya katikati. Sasa assume kwamba hujui hesabu kidogo hivyo, lakini tunajua duara zima lina vipimo vya 360. Pia tutagawanya kwa ngapi? Kwa sita ili kupata vipimo sita. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Hatua inayofuata, sitabonyeza okay kwa hapa nilipofikia. Nitabonyeza copy kwa sababu ukibonyeza okay utaupeleka ule mstari mmoja kwenye hatua nyingine, lakini tunataka tutengeneze copy nyingine ya huo mstari wa kugawanya hili duara letu. Nitabonyeza copy na utaona mstari mwingine umetokea, sio ule ule ungehama kuja hapa. Sasa kurudia hii rotation ambayo tumeifanya, bonyeza Control D. Nitabonyeza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Tayari nimegawanya umbo letu kwenye vipimo, kwenye vipande sita vinavyolingana kama unavyoona hapa. Hatua inayofuata nitaselect duara lote. Alafu unakumbuka ile shape builder tool ambayo tulikuwa tumeiona, ndio tutaitumia hapa. Lakini hatua ya kwanza nataka niliondoe hili umbo, haya maumbo kwenye kuwa yamechaguliwa nayo, kwa sababu haya sitaki kuweka effect kwenye haya maumbo, nataka kuweka effect kwenye hii sehemu ya hapa katikati. Hivyo nitayachagua haya kuwa, nitabonyeza shift, nita click ili kuya deselect haya maeneo. Alafu nitakuja pia na ili umbo la katikati, sitaki pia lipate effect yoyote kwa jambo ambalo naenda kulifanya sasa. Kisha nitabonyeza shift M, au unaweza kwenda hapa kwenye shape builder na kuchagua hiyo tool shift M. Pia nitashika alt, nikishashika alt nikidrag hivi utaona lile umbo linaondoka, ile sehemu ninayoichagua inaondoka. Hivyo nitachagua yale maeneo yote ambayo siyataki kwa sasa. Kwani weke space kidogo hapa. Kumba hii hapa sitaki protrude. Nitakuja kwenye eneo jingine hapa pia sipataki, hapa pia sipataki, na nitakuja hapa ndani. Nataka maeneo yapi yabaki, nitaondoa hii hapa. Kwa hiyo nita drag mpaka katikati pale kwamba ili eneo silitaki, nitaruka kimoja mpaka katikati pale kwamba hapa sipataki, nitakuja tena mpaka katikati hapa kuwa sipataki. Kwa hiyo nimebakisha maeneo matatu. Lakini pia hapa pia napo haya hapa hapahusiki. Pia nitashika alt pamoja na shift ili kupata kama marquee selection hivi. Kwa hiyo nitahakikisha nachagua hayo maeneo, nikidrag tayari nimemaliza. Hatua inayofuata nitarudi kwenye move tool kwa kubonyeza V, au unaweza ukaja hapa juu ukaclick hii selection tool. Kwa hiyo nitafanya hivyo na nitajaza rangi kwenye haya maeneo. Sasa shortcut ni rahisi, unaweza ukaja hapa ukabadilisha color. Unaweza ukaja hapa juu ukabadilisha rangi kuwa black, lakini ili ku invert, unaona kuna section hii hapa, unaweza ukaswap fill kwamba ndani stroke color ikaenda kuwa fill color na fill color ikaenda kuwa stroke. Shortcut yake ni shift X ambayo inaweza kukusaidia kujaza hayo maeneo. Kwa tayari tumekwisha kumaliza kutengeneza icon yetu kwa haraka na njia rahisi kabisa. Unaweza ukaweka rangi kama ambayo nimeweka pale kwenye lile umbo letu kwa kuchagua rangi ambayo nilichagua ni hii hapa, na pia nikaondoa stroke hapo katikati, nilisahau kuondoa stroke, na hapa pia nikajaza rangi hiyo ya blue. Kajaza na pia nikaondoa stroke. Kaja pia hapa ndani nikaondoa stroke. Na hii ndio icon yetu kama unavyoweza kuiona. Select all, pia niondoe stroke hapa katikati.
Okay. Hii ni icon yetu kama ulivyofuatilia, na kama umefikia hatua hii naamini utakuwa na uelewa mpana zaidi kutokea sasa na itakusaidia kutengeneza icons nyingine kwa urahisi kabisa. Usikose kujiunga nasi kwenye vipindi vijavyo hapa hapa yesayasoftware.com. Nitakuonesha mambo mengine mazuri ambayo yatakusaidia katika shughuli zako za kila siku. Usiache kushare video hii, kulike video hii na pia tembelea website ya yesayasoftware.com. Ungana nami wakati mwingine.